Kitabu cha Ayubu 36:26. Twende
Huu ni anakuamilia maji, hii si ice cream bana.
hiyo sasa.
36:26.
Ayubu, twende.
Nakuamilia 36:26 inasema hivi.
Aha,
Ndakupa uende nayo. Inasema hivi, tazama Mungu ni mkuu.
ndio. Hebu wachungaji mngesikiliza andiko kwanza. Aha, ndio.
Tazama Mungu ni mkuu, nasi hatumjui.
Asante. Ndio.
Hesabu ya miaka yake haitafutiki.
Ehe, mpe.
Manani.
Mungu ni nani?
Ni mkuu
Sisi tunamjua Mungu.
sana.
Ushaimuona Mungu?
Mimi hapana,
Hesabu ya miaka yake haifanyi nini?
haihesabiki.
Hesabu ya Yesu inafahamika.
Ya miaka yake haihesabiki, hata yeye
Eh. Eh?
haihesabiki.
3:23 kitabu cha Luka.
Aya 3:23 Luka,
Luka twende,
hesabu ya Mungu miaka yake.
anasema hata Yesu haifahamiki. 2:6 yote yote utakayopata. 2:6 Luka ama dakika 23.
Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
Aha, ndio. Mpe.
Manani.
Alipoanza kufundisha Yesu, umri wake ulikuwa miaka ngapi?
Kama 30.
Kwa hiyo hesabu ya Yesu ilikuwa inajulikana julikana.
Alipoanza kufundisha, sasa kuna miaka mingapi sasa hivi?
Sisi hatujui, lakini wakati alipofundisha miaka yake ilikuwa ngapi?
Haijulikani. Alipoanza kufundisha alikuwa kama miaka 30.
Ehe. Kwa hiyo Mungu wako kuna wakati alikuwa na miaka 3, eh?
Baada ya kuzaliwa, alizaliwa,
Alikuwa na miaka ngapi? Alikuwa na miaka ngapi?
akaanza kufundisha
Aya, mpe huyo. Saa kumwaga maneno sasa. Kitabu cha Luka 2:41, twende.
Aya 2:41 inasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Asante. Ndiyo.
Alipopata umri wa miaka 12.
Mpe.
Manani.
Wakati huo Yesu alikuwa na umri wa miaka ngapi?
12.
Kwa hiyo Mungu wako kuna wakati ako na miaka ngapi?
Alizaliwa
Aya, mpe amalize, twende. Aha.
Msiba inasema hivi, alipopata umri wa miaka 12, Mungu alikuwa na miaka 12, walipanga kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Ndiyo. Asante. Ajabu, twende. Asante.
Walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu
Aha. Ndiyo. Mpe mtoto nani?
Yesu.
Kwa hiyo kuna wakati Yesu alikuwa ni mtoto na Mungu kuna wakati alikuwa mtoto.
Ndio, ndio.
Tuendelee, twende. Aha. Mpaka unielewe. Twende sasa,
anakubali kwa siku Mungu alikuwa mtoto.
twende baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inasema mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Ndio, ndio. Asante. Mpe. Kwa hiyo Mungu ako na wazee wake.
Wazee wake walikuwa wazazi wake,
Kwa hiyo Mungu ana wazazi.
alikuwa Mariamu na Yusufu ambaye alikuwa ameoa Mariamu.
Ehe. Kwa hiyo Mungu ako na baba na mama.
Yusufu si baba yake.
Lakini ndio kinacho mtamalize. Haya, mtamalize kuliko. Twende. Ndio.
Inaendelea, walikuwa hawana habari, nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara.
Ndio. Asante. Asante.
Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao.
Ndio. Aha. Ndio. Asante.
Walipomkosa
Walipomkosa Yesu
wakarejea Yerusalemu,
walirudi mpaka mji wa Yerusalemu. Twende.
huku wakimtafuta.
Asante.
Ikawa baada ya siku tatu
Ndio.
wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Asante. Ndio. Ndio.
Na wote walipomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomuona walishangaa.
Twende. Walipomwona Yesu alishangaa. Kwa nini?
Na mama yake akamwambia, mwanangu, anaye
Mpe huyo anayemwita mwanangu nani?
Malizia andiko.
Maliza, twende.
Andiko.
Aha.
itabadilika.
Ndio.
Inasema akamwambia, mwanangu, mbona umenitenda hivi?
Mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Mpe. Anamwambia sasa,
Malizia hapo chini, malizia.
Itabadilika.
amaliza, twende.
Akamwambia, kwani kunitafuta?
Aha.
Hamkujua ya kuwa imempasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Mpe sasa, imempasa kuwepo katika nyumba ya nani?
Ndio baba yake.
Baba yake ni Nani?
Ni Mungu.
Kwa hiyo kuna nani?
Kuna Mungu.
Na nani?
Kuna Mungu na Yesu.
Na nani? Haya, mpe mwingine. Mpe mwingine. Leo bosi hapo.
Haya, sijui nani, sijui sasa.
Haya, nani mwingine? Lakini mchungaji, leo tunaenda vizuri. Haya, nani mwingine? Kamau. Haya, Kamau. Kidogo tu. Jamani, hesabu yetu kidogo tu, turudi nyuma. Yaani mkutano unazidi kunoga. Kesho tutaanza mapema. Semeni inshallah. Tuanze mapema. Na wachungaji kesho mtuweti down. Mje mapema. Jamani, hesabu yetu haijakamilika, imebaki shilingi